Jamani, hii ni Krishna namba 3. Tunaendelea na mwendelezo wa Krishna. Karibu katika Hash Movie Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Maoni yako ni muhimu kabisa. Tuendelee. Sasa hapa jamani, tunamwona Rohit babake Krishna anapiga piga mahesabu hapo. So unajua tena mambo ya sayansi, chukua chukua, chola chola hapo. Huko anapiga msosi kwenye kikopo chake kama kawaida, akaangalia akaona mahesabu yapo sawa kweli. Lakini akaona ngoja, kuna kakifaa fulani alikuwa anakafanya fanya utafiti, akawa anapima pima pale na mwanga, anajaribisha ule mwanga wa tochi wa ile balbu pale, anaangalia anaona, nikiweka hapa kwenye mwanga kuna ishara fulani ya mianga inatoka toka mingi mingi. Akaona hapa aisee, hii nikienda kufanikiwa itakuwa noma sana, nitaenda kufanya mambo makubwa sana kwenye hii dunia, aisee, nitawasaidia watu wengi. Hebu ngoja kwanza nile nikamwambie mwanangu Krishna. Akafunga safari moja kwa moja hadi kwa Krishna. Mwamba huyo hapa Krishna, akawa anasema baba vipi, mbona saizi? Akasema mwanangu nina shida. Bidada mwenyewe ndani akashangaa, baba mkuja saizi? Akasema jamani, mimi nawahitaji, utafiti wangu kule unaendelea, njoeni njoeni muone kifaa kipi ambacho nimekigundua ambacho kitaweza kusaidia. Sasa pa Krishna akawa anamwambia Priyanka inabidi twende. Sasa Rohit akawa anapanda ngazi za kwenda maabara kama kawaida, mitambo kaiseti pale. Krishna na Priyanka nao akaingia. Sasa wakawa anashangaa, baba vipi, umeanza kuchizika nini? Hapa mzee Rohit akawa anasema hapana jamani, mimi nimefanya utafiti, huu ni utafiti. So unajua tena sayansi. Akawa anawaambia pale, huu utafiti ninaofanya kama ukifanikiwa nitaweza kurudisha uhai wa mimea iliyokufa. Huo ni utafiti wa mwanzo. Peni hii hapa ambayo itafanya hiyo, ikipata mwanga inaonyesha ishara ya uhai tena. Kwa hiyo inategemea jua. Kwa hiyo hapa mimi nasubiri likichomoza jua tu la mapema, naweza kufanya huo utafiti ukakamilika. Kwa hiyo akawa anawapigia story kwamba hiki ni kifaa muhimu. Lakini Krishna akasema baba, jua hilo limeanza kutoka. Na ukweli bwana, jua baada ya kutoka vile vioo ambavyo walikuwa wamepanga vioo kama vya site mila vikaanza kutoa toa mwanga. Lakini ule mwanga uliokuwa unatoka pale ulikuwa unashirikiana, yaani kama unakusanyika sehemu moja. Akasema jamani, angalieni. Akakibonyeza hicho kipeni, akaweka katikati, akasema angalieni. Kweli bwana, ikatokea ile mianga ikakusanyika sehemu moja na ikatoa mwanga mmoja kuelekea sehemu husika. Akatoa tena akaweka, akasema mnaona, mimi utafiti wangu haudanganyi. Kile kidude bwana kikawa kimejifungua kama kizahabu hivi, kikawa kinatoa mianga inajikusanya katikati na inalenga sehemu moja husika. Sasa hapa pembeni kulikuwa kuna mmea, ule mmea ulikuwa ushakufa, ni kama ua fulani hivi, lakini ghafla ikaanza kuchanua, arise and shine. Jamani, kuna ushuhuda huku, nini kimetokea? Ua limerudisha uhai. Rohit mwenyewe anacheka hapa, anafurahi, lakini ghafla mambo yanapozidi kwenda mazuri, mtambo ukaharibika. Wakashangaa nini tena kimetokea hapa? Rohit akasema bwana, huu utafiti nitaufanya vizuri zaidi, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha kinaleta matumaini kwa kweli. Inabidi nifanye vizuri zaidi siku nyingine. Akasema baba, unamaanisha inabidi uweke umakini zaidi? Akasema ndiyo, inabidi niweke umakini zaidi. Msijali, tuendelee na mishe nyingine, tutajaribu wakati mwingine. Sasa Rohit akasema haya basi tuondoke, tuondokeni. Sasa ni siku nyingine bwana, tunamwona Krishna yupo kazini hapo na jamaa yake, lakini ghafla bosi akatokea. Oya nyie, kuanzia leo hamna kazi, wewe una kazi na rafiki yako hana kazi. Rafiki yake pembeni akawa anashangaa, Krishna mwenyewe kapagawa. Akasema hapa nitafanyaje hapa? Rafiki yake Krishna akasema wewe vipi, mbona mawazo sana? Unajua nini kilichonikuta jana? Jana kuna sehemu nilienda nikakuta majambazi wanaingia kwenye duka moja la vitu vya gharama. Wakati ameingia pale, unajua nani alitokea? Watu pembeni wakawa na wenyewe wanasikiza, wewe nyinyi mnasikiza nini? Nendeni huko. Sisi tumefukuzwa kazi, tunapigana stori za kufarijiana, nyinyi mnane. Basi tuendelee. Unaona pale, unajua nani alitokea pale? Unajua nani alitokea? Nani alitokea? Alitokea Krishna. Akawapiga wale jamaa wezi, akajua unajua akamnong'oneza, unajua Krishna nani? Krishna ni nani? Sasa ili jinga likawa nasema unajua Krishna ni mimi. Akasema wewe ndio Krishna. Akasema kelele, watu watakusanyika hapa wakijua mimi ni Krishna, unajua wanajua mimi ni mwamba. Akasema sasa Rohit akasema mbona Krishna ni mrefu? Akasema mimi kuna wakati mwingine nageuka mrefu, wakati mwingine nageuka mfupi. Sio unajua na miujiza. Krishna mwenyewe akaona huyu jamaa ananipiga chumvi. Lakini ghafla wakasikia taarifa ya habari, bwana kuna ndege imepata hitilafu, tairi za mbele haziwezi kufanya ndege ikatua. Sasa hapa rafiki yake Krishna akati anaendelea kuangalia pale akawa anashangaa, anashangaa hapa mbona jamaa yuko wapi tena, yuko wapi? Sasa kumbe Krishna aliposikia ile taarifa akaona wewe, siwezi nikaacha watu wafe kizembe namna hii, ngoja nikaze mwendo sasa ili nifike kwenye ukombozi. Akawa anapiga hapo luti, anaruka kwenye magorofa, ila jamani, chonde chonde, msije mkatesti mkaenda posta pale mkawa mmepata majanga mka.
Mkaaga maisha. Akatua hapo moja kwa moja, akawa anaangalia location, hii ndege inapita wapi, ikamvuka hapo ndege ilivyopita akasema ngoja wewe nakufukuzia mpaka na kukamata. Akawa anaifukuzia hapo ndege moja kwa moja kwa machachari anaruka kama mbayuwayo. I say Krishna ni hatari, ila hii jamani ni movie tu. Akawa anaangalia hapo sasa, hapa akawa anawaza nipite shortcut, akapita hapo kwa mwendo wa kimbunga moja kwa moja akazunguka hapo kwenye mnara huo wa mtandao, akawa amedandia bwana kwenye tairi la mbele lile lenye hitilafu. Akawa anaangalia akaona, ngoja ngoja hapa hapa, akapanda vizuri pale akawa anatafuta mazingira ya kutulia vizuri ili azuie. Sasa huyu rubani anaangalia kwenye kamera ya chini, anashangaa huyu jamaa nani tena? Jamaa akatumika kama jeki bwana Krishna, akanyanyua ile ndege tairi la mbele, afu akasema dore dore, hapo unaweza ukatua hapo sasa. Rubani mwenyewe aamini macho yake. Sasa hapo ndege moja kwa moja ikawa inaendelea, matairi ya nyuma akawa anafunguka hapo, Krishna akayasimama pale kama mstimu, moja kwa moja ndege ikawa imetua hadi kwenye kituo husika. Bwana Krishna akanyanyua hapo ndege, akajitutumua kweli kweli. Hadi wahusika wenyewe wa uwanja wa ndege wakawa wanashangaa huyu mwamba vipi? Watu ndani wanapongezana, oya we tumepona jamani, tulijua tunakufa. Anashuka hapo, watu wote wanachungulia dirishani. Jamani Krishna wewe, haya asante sana. Sasa tunarudi huku tunamwona Rohit anapokea simu ya dokta mmoja hivi, anampa huyu dokta bwana anaitwa Dr. Varan. Anampigia simu, bwana umeona majanga yaliyotokea? Kuna mlipuko wa magonjwa umetokea hapa. Krishna anasema haya nimeona. Dr. Varan anasema ndio hivyo, inabidi tufanye utafiti tuangalie jinsi gani ya kuweza kuwakomboa na kuwasaidia hawa watu tuwatoe kwenye hayo matatizo. Sasa huyu Dr. Varan bwana ni mkurugenzi wa shirika fulani la utafiti linalohusiana na masuala ya ubinadamu. Sasa hapa wakawa wanapeana taarifa kwamba kuna ugonjwa mbaya sana ambao umeikumba nchi fulani. Sasa alikuwa anajadili jinsi ya kuutatua huo ugonjwa. Sasa wakati Dr. Varan yupo njiani akawa amepokea simu ya mtu mwingine. Huyu jamaa akawa anajitambulisha, mimi bwana ni dokta, nimefanya uchunguzi, nimegundua kwamba ule ugonjwa uliosababishwa kwenye hiyo nchi mimi nimegundua dawa yake. Dr. Varan akawa anashangaa, kweli? Akasema ni kweli nimegundua. Akasema kweli? Akasema mimi nimegundua na hivyo ndo naomba tukutane. Dr. Varan akasema basi tukutane ofisini kwangu. Akasema basi sawa nitakuja hapo. Sasa Dr. Varan wakati anaingia ofisini moja kwa moja anaweka tai vizuri, akashangaa, we nani wewe? Huyu binti akasema wewe huwezi kunijua mimi. Mimi huwezi kunijua, ni mtu ambaye sifahamiki nilikotoka. Dr. Varan akasema bwana inabidi uondoke hapa, manake mimi nina miadi na mtu maalum, sio wewe. Huyu binti akawa anashuka kwa michojo akasema wewe nini? Hebu niangalie mimi nilivyokuwa mrembo, una shida na mimi? Dr. Varan akaona ngoja nipige simu. Wakati anaenda kupiga simu, huyu bwana binti akamshika mkono, lakini ghafla akaanza kubadilika. Anabadilika sana kuwa na manyoya. Dr. Varan anashangaa hiki nini? Lakini ghafla Dr. Varan anaangalia anaona mbona kageuka kuwa tena kama mimi tena, wakawa Dr. Varan wawili. Huyu dokta akasema mama yangu, akadondoka akawa sasa hapa Dr. Varan mchongo akapiga simu kwa secretary, akasema mruhusu huyo mtu anayetaka kuja kuonana na mimi. Yule dokta akaingia, bwana mimi nimekuja ndio ya Dr. Varan wa mchongo. Akasema basi lete hiyo dawa. Akasema ndo formula yenyewe ndo hiyo hapo. Akasema basi hamna shida, formula imeshafika, mikono salama. Huyu dokta akasema bana ndo hivyo, yale magonjwa yote mimi nimegundua dawa yake ndo hiyo, na formula nzima ipo humo. Kila kitu kipo humo. Kwa hiyo mimi naomba moja kwa moja uwakilishe, yani uwakilishe hiyo dawa ili iweze kuwasaidia watu. Dr. Varan wa mchongo akawa anasema wewe bwana una shida gani? Kila kitu hapa kitakaa sawa. Chupke chupke, kila kitu hapa safi. Sasa dokta alioleta formula akawa anageuka nyuma akashangaa, mbona jamaa tena kabadilika kama mwanamke? Wa vipi mbona unabadilika badilika wewe dokta gani? Sio dokta ni kuzoea, lakini huyu dokta akamuingiza mkono tumboni akasema ngoja nichezee maini na filigisi bandama, nimeshavuruga, ushaenda zako. Akawa ametoka hapo, amepita kwenye kioo moja kwa moja, akadondoka zake chini kwa machejo kabisa, akabinuka hapo, akawa tayari kashaiba formula. Sasa tunakuja huku bwana, tunamkuta jamaa mmoja yupo kwenye wheelchair anapanda hapo kwenye lifti kama kawaida. Alivyofika huko juu, huyu jamaa bwana anaitwa Dr. Kali. Huyu ana kampuni lake moja la kutengeneza mambo mabaya mabaya tu. Yaani huyu jamaa ana roho mbaya hadi miguu ikaparalyze. Yaani huyu bwana yale mabaya mabaya yote, maroho mbaya yale, mashikankuke makakakeka, yani roho za kukunja kikunkude zile nini asadi zote anazo yeye. Mabodyguard kama wote wameingia hapo.
Wanaangalia tu kiongozi wao. Hawa jamani manyemela hatari, lakini mipango yao kuu ni kuharibu watu. Yani wenyewe wanatengeneza madawa, unajua maabara ile ya kuzuluzulu watu. Unaona kama hapo mitambo yote nayo madawa yote ni kwa sababu ya kuleta athari kwa watu. Yani hawa ni wale matajiri ambao wanafurahi kuona watu wengine wakinyanyasika, hususan maskini. Yani unajua hawa watu ni watu wa ajabu sana juu ya kumiliki kila kitu. Sasa hapa kuna mtambo alikuwa anauangalia huyu jamaa ana nguvu moja ya ajabu. Alikuwa anamtengeneza mtu hapo wa maabara, akawa amenyosha kidole moja kwa moja, kile kioo kikawa kinapasuka taratibu. Dr. Kali ana nguvu za ajabu, kile kioo kilipopasuka akadondoka jamaa hapo ambao katengenezwa kwa maabara. Hapa Dr. Kali anafurahi tu. Sasa yule kiumbe baada ya kudondoka pale akawa anaangalia angalia. Anaangalia angalia nipo mazingira gani haya? Dr. Kali akawa ameangalia pembeni akaona kuna hawa vipepeo nini, ngoja ni mtesti huyu kiumbe ni ana nguvu kiasi gani. Sasa yule kiumbe alipoona wale vipepeo akanyosha ulimi mara moja taka wadaka wote. Dr. Kali hapa akasema safi sana, bravo. Majaribio yaendelee na tumfanye huyu awe imara kabisa ili aweze kutumika katika kuwateketeza binadamu wa mtaani. Kwa kuwa anamuongezea uwezo pale ili arudi katika hali ya ubinadamu, manake mtaani aweze kuingia katika hali ile ya ukiumbe ule mbaya mbaya. Lakini mtambo ukawa umefeli. Madokta wenyewe wanashangaa vipi umefeli? Hapa Dr. Kali mwenyewe akanasema kwa nini mtambo ufeli au kwa nini hiyo formula ifeli? Akatokea udada mharibu mafigo mafirigisi akawa anasema bwana usio na wasiwasi. Dr. Kali akasema mimi sina wasiwasi, ila anajiuliza kwa nini ni feli. Huyu dada akawa anamcheki kwa mbali, anaangalia, analeta sura ya ulembo ulembo pale. Dr. Kali kavurugwa, bidada akawa anabonyeza bonyeza mitambo, anamuonyesha hapo formula hapa, hiyo formula tutakuja kuichukua maeneo haya, na hiyo ikikamilika tutaweka ugonjwa mkubwa sana ambao utateketeza kila sehemu. Dr. Kali anasema basi hamna shida, hiyo ikikamilika itakuwa nzuri sana hiyo. Sasa tunarudi huku tunamkuta Rohit akiwa maabara na rafiki yake na huyu mwanasayansi mwenzie, lakini akawa analalamika hapa, da sijui nani kaweka ugonjwa huu. Lakini akaingia dokta mmoja akamwambia Rohit, samahani bwana, ile dawa tulikuwa tunaifanyia utafiti kuhusiana na ule ugonjwa imefanya kazi. Rohit hapa akawa anafurahi, jamani, imefanya kazi kweli. Hapa inamaanisha kweli duniani bado watu wazuri wapo wa kufanya mambo mazuri kuliko watu wabaya. Sasa ni siku nyingine tumemwona dogo mmoja kajinasa bwana kwenye nyaya za umeme huko, watu wanapiga kelele wa mzazi wake, jamani mwanangu. Dogo bahati mbaya akateleza akawa anadondoka, jamani yeye muokoeni. Krishna akawa ametokea hapo, amesema wewe ufiki mbali, akawa amemdaka hapo, kamweka, watu wanasema fadhali, wanampiga makofi. Sasa Krishna akawa amemweka hapo, anapiga naye story, vipi tena kule juu wewe ulifuata nini kule juu? Dogo akawa anasema mimi hapa nilimwona njiwa kule juu, kwa hiyo nikatambaa pale kwenye nyaya nikataka kwenda kumuokoa, lakini yule njiwa akawa ameruka kuruka, mimi nikawa nimenasa pale. Sasa nitafanya nini? Krishna akawa anasema wewe sikia kwanza, wewe ukiwa mkubwa utakuwa na nguvu kama mimi Krishna. Sawa. Akasema mimi kweli mimi nitakuwa kama Krishna? Akasema jamani, mimi nitafurahi nikiwa kama Krishna na mimi nataka niwe na nguvu kama. Akasema usijali, subiri uwe mkubwa, ukiwa mkubwa utakuwa na nguvu, nguvu kweli kweli, na nakupa hii zawadi ili kuashiria kwamba wewe ukikuwa mkubwa utakuwa Krishna. Sawa. Akawa amemvalisha hapo, dogo anafurahi, nembo hiyo ya kwamba wewe utakuja kuwa hilo, au sio? Krishna akawa anaendelea kupiga naye story mbili tatu pale kwamba wewe usijali, piga hapo bwana, mambo yaishe mukide. Sasa tunarudi huku bwana kwa Dr. Kali. Huku Dr. Kali kakasirika hadi vyuma vyenyewe vinanyanyuka juu. Jamaa na hasira kweli kweli, anatumia nguvu zote, pindisha hadi vyuma vya madirisha huko. Yani anajiuliza kwa nini mimi mipango yangu inafeli? Kule nilikopeleka ugonjwa dawa zimepatikana. Nini tena tamtafanya? Yani ana hasira hadi damu zinamtoka kwenye macho. Lakini ubibie mkoroga mambo akaja hapo akasema bwana, sikia kwanza, utatumia nguvu kubwa utaumia. Dr. Kali hapo akawa anasema hapana, mimi kwa nini kila kitu kwangu kiharibike na siwezi nikavumilia. Akawa sasa basi bana, basi pumzika hapo, nikupukute pukute vidamu nini. Sasa hapa bidada mkoroga maini mautumbo na firigisi akawa anaenda kutupa tishu kwenye dustbin, ghafla akakabwa. Bwana niachie, niachie. Akasema wewe mjinga, mimi sitaki kabisa uniingilie mipango yangu. Ukiona mimi na hasira, niache kama nilivyo, au sio? Niache kama nilivyo. Mimi nataka lengo langu niiteketeze dunia. Jamaa na roho mbaya huyu. Sasa hapa Dr. Kali bwana, baada ya kuona ule mpango wake kule Imeshadhibitiwa, akaamua kuwaagiza watu sasa wadondoshe dawa sehemu nyingine tena. Akawatuma miamba hapo idondoshe dawa na idondoshe ile bakteria ili watu waanze tena kuzulika, ili yeye auze dawa kwa wingi. Wakawa wanatoboa hapo matanki, anamwaga hadi sehemu ya maji, wengine wanapita sehemu yenye inaopitisha hewa mtaani nini. Sasa hii bakteria bwana, ukiivuta moja kwa moja au milango yote ya fahamu ikishapenyezwa mle ndani, unaanza kujisikia mawenge. Kama hapo madogo wametoka kucheza, wanaenda kunywa maji, wakaanza kukohoa yani maji yenyewe yashakuwa nuksi. Sasa tunamuona huku Krishna yupo na bibie huko. Bibie akasema jamani, mimi nataka kwenda kula ice cream. Krishna akasema basi sawa, twende kwenye ice cream. Sasa mtaani wakati harakati zinaendelea, rafiki yake Krishna wakati yupo na mchumba, mchumba akashangaa, jamani, ice cream silikuwepo hapa, mbona ishayeyuka, ice cream zitakuwa zime expire. Jamaa pembeni ikawa anajilamba hapa, oya. Sasa hapa rafiki yake Krishna anasema bwana, mimi nashangaa, sisi hapa tulikuwa tunalamba lamba ice cream, lakini huyo bibie pembeni akashangaa ice cream yake ghafla imepotea. Kwa hiyo tunaenda kwa muuzaji, tunataka tukamuulize ice cream zake ni feki ama original, maana hatuelewi sisi. Sasa wakawa wamefika kwa muuzaji hapo, wakawa anasema bwana, ice cream zako ni feki, tuwekee nyingine. Akashangaa mbona ghafla na hapa mbona imepotea? Umeona, umeamini baba kwamba ni feki? Jamaa huku linajilamba tu. Muuzaji akasema jamani, hapa ni uchawi au mimi naweka ice cream humu nashangaa inapotea ghafla. Na huku pembeni watoto wakawa wanalalamika, na mimi ice cream yangu kwa hamna. Krishna akaona hapa kuna jambo, hebu weka tena, hebu weke hiyo ice cream. Akawa anapima hapo, akawa anaangalia kwenye macho yale, macho ya ndani, akawa ameona bonge la ulimi limekata kona. Kuja huku kuangalia, anakuta jamaa amevaa kofia, oya, unataka umkamate nani? Unamkamata beberu. Krishna hapo akaona ngoja kwanza niondoke. Sasa huyu jamaa mla ice cream bwana anaenda anadunda, haya jamani, ice cream tamu, lakini alipofika sehemu akasita, kuna nini hapa? Krishna akatokea akasema, mjinga, umekula sana ice cream. Jamaa likasema likarusha ulimi pale. Krishna akaona huyu bwana kumbe ana ulimi kweli. Hii balaa, akawa ametua hapo, akawa anampiga na maulimi yale, nyanyua vitu hapo, mrushia jamaa linadanda juu kama Spiderman. Ili jamaa rusha tena ulimi, nyanyua kitu, rusha huko. Krishna akaona pumbavu wewe, nitakuchoma mimi maeneo ya Ikulu. Akasema mjinga, ngoja nikimbie. Jamaa likakimbia. Krishna akasema wewe, mimi ni nani? Nakufuata huko huko. Akatua hapo juu akawa anaangalia. Sasa tunarudi huku kwa Dr. Kali, akawa anawasiliana na yule dada mvuruga viungo, viungo vya ndani. Akawa anasema moja kwa moja huku tumefanikiwa kutupa ile dawa na watu wanazulika kama unavyoona hapo, watu wanakurufuka tu. Mimi mtu anatapika tu midamu. Ugonjwa bwana ni hatari sana, watu wanatapikiana damu, vurugu mtaani. Yani imagine kama pale Mina Ali huko anasema jamani, mimi naitwa Mina Ali, mambo yamekuwa magumu jamani, tunahitaji msaada, magonjwa ya ajabu, watu wanakufa ovyo, watu jamani, jamani, tusaidieni. Krishna huko akawa ametokea bwana, ametokea jamani, Krishna tusaidie, huko mbele kuna gari limeziba huko, naomba utusaidie. Sasa hapa Krishna akaona ngoja, moja kwa moja akaruka hapo, akalifikia lile gari sasa lilozuia njia, likafanya watu wakashindwa kupita, akalinyanyua hapo, lilikuwa gari taka ili, kalinyanyua huyo, akaliweka pembeni, watu wakachukua wagonjwa wao, wakawa wanaendelea na safari. Kakaja katoto, mama, mimi naomba nisaidie mama yangu kule, na kenyewe kamezidiwa, kanamjali mama yake. Krishna akachukua akawa anakimbiza hospitali, watu wewe bwana Krishna tusaidie, kila mmoja pale Krishna msaada. So unajua Krishna tena na mbio za haraka, lakini barabarani bwana yule dogo akawa ameshakata moto. Da, Krishna hapa akawa amezubaa, ameduaa, atafanyaje? Kila watu mtaa mzima bwana Krishna, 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 yani anashindwa msaidie nani amwache nani. Sasa ili tatizo bwana liliingia hadi maabara, madaktari wengine wanajikoholea hapo. Sasa Rohit wakati anaenda kufanya vipimo akasema jamani, ili tatizo lilotokea kwenye nchi nyingine imekuja hadi hapa kwetu. Kwa hiyo ndio ugonjwa ule ule virus wale, lakini kuna dawa, kuna ile dawa iliyoponya mwanzo, inabidi tuitafute ile. Sasa jamani, samahani kwa heshima, naomba tuishie hapa. Tutaendelea na kipande kingine kinachofata kwenye hii story nzuri kabisa ya Krishna.
Namba 3.
Ila tafadhali subscribe, comment, share pia. Maoni yako ni kitu muhimu sana, kwa maana sisi sio AI jamani.